Haleluya, watu wa Mungu.
Amen, amen.
Ni saa 9 sasa.
Saa 9 mchana.
Saa 9 usiku. Umeona mama wa busara hapa amekaa na watoto wake akiwa anapata chakula cha usiku saa 9 usiku, sijui chakula cha alfajiri, akiwa anapata chakula hapa. Unaona vile ambavyo basi hata watoto wanakuwa kuna mtu mwingine huku naona amejificha kutoka Dar es Salaam. Yuko hapa ambaye anaishukia serikali mpaka inaelewa somo. Mtoto ambarikiwa amesema.
Hawa nimekuja kula nondo hapa.
Unakazia afu unarudi kukiwasha.
Basi na maisha kama haya. Yaani naishi kama familia wakati kila mtu hapa ametoka kabila lake. Mimi Nyakyusa.
Mimi
Dabetha kabila gani?
Mbena.
Mimi Nyakyusa.
Dadevota kabila gani?
Mkinga.
Mtumishi Alexi?
Mimi Mbena.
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 Mnyiha. Hapo Mnyakyusa. Mtumishi Mgumu.
Mimi hapa ni mchanganyiko wa Mbena na Mpangwa.
Mwinuka Mkinga. Afu huku
Mimi haya usinisahau.
Naona huku yana analia kwa nyuma nyuma. Kwa naona ni furaha ya ajabu sana. Na watu wanasemaga Pastor Mbarikiwa mkali sana. Sasa fikiria kama mkali nyumbani kwake kungekuwa hivi. Ungekuwemo.
Yuko sebuleni kwake hapo.
Hapo.
Hapo amelala ni saa 9 usiku
Lakini hata akiwepo huwa tunakula hivi. Sio ile na yeye huwa anakula hivi. Akiwepo, lakini hapa tumetoka kushuti wimbo. Kwa ndo maana sio tumekaa kwa sababu tulikuwa tunashuti Huwaga tunakula hivi yani pamoja na yeye, na sahani ni moja, sio kila mtu na sahani yake. Kwa yani ni tunajisikiaga vizuri na tunajisikia kuthaminiwa sana.
Sana.
Lakini hapa pia pana kaka yetu mkubwa, mtoto mkubwa wa Mbarikiwa. Kaka yetu mkubwa Bahati yupo hapa.
Nikeni upako hapa.
Najua wengi wanajuaga ndo Mbarikiwa mwenyewe. Lakini ndo kaka yetu mkubwa.
Unapata chai kwa baba.
Kila mtu wengi, kila mtu unayemuona hapa ametoka ana kwake, ana kwao. Mwingine
Mimi niwakaribishe sana kikosi kazi jamani.
Tena tuseme tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya elimu ya kiongozi. Mbarikiwa Mgemisile. Kwa sababu hapa hatujachangishana ili tule. Wachungaji mjifunze jambo hapo. Na la kuongea hapo, wachungaji jifunze jambo.
Kwa kweli wajifunze jambo kwa sababu
tuanze na kwa kaka mkubwa,
wachungaji walio nusu tu ya baba, sidhani kama ni
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana.
Naam.
Tunamshukuru Mungu, tunaona fahari sana kuwa na mzazi ambaye ametufanya kuwa familia.
Naam.
Unajua haya maisha kama haya yanatufanya hata kama tukiwa tunaachana na kukumbukana.
Sana sana sana.
Sababu nakumbuka katika familia zetu za vijijini huko, watoto ambao walikuwa wanakula pamoja, ilikuwa hata wakija kuachana ilikuwa nakumbukana sana.
ndio, kwa kweli
Sana kweli.
Iko nguvu sana katika kushiriki chakula pamoja.
Mimi inabidi nichukue kijiko hapo nile na mimi
Mama pale tushauri kwa habari ya vijana. Basi na mimi nikaenda pale na wanangu kina Injili. Nikaambia leo jamani tutakula pamoja hatua kwa hatua. Iliwa nimefanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya haya maisha ambayo baba ametutengenezea. Kwa asili nimezaliwa Singida, nilikuwa Chapombe. Kwa kulikuwa hakuna njia yoyote ya kuwa hivi.
Kwa kweli.
Yaani hakuna njia yoyote. Kiukweli hatuhitaji muujiza mwingine wote.
Hatuhitaji.
Huu tu ni muujiza mkubwa sana.
Kwa kweli
kukaa pamoja na Mnyakyusa.
Kuna uwezekano watu wanasema kwamba Mbarikiwa akiondoka kikosi kazi ndo kimekufa.
Mimi nasema kwa mfumo huu ambao anatutengenezea kwa sura kama hii, tutakuja kuzitafuta hata kama baba yetu hayupo.
Kwa kweli.
Yaani hii sura anayotutengenezea kutukusanya pamoja, unakuta tunapendana zaidi ya ndugu zetu wa tumbo moja.
Na tuwaambie tu kwamba hizi ni mbegu hata zikitupwa jangwani.
Naam.
Kwa sababu kwa siku na maisha mengi ya kuwepo chini ya mzazi, tuna material nyingi sana hata za kuota, hata za kuota kwenye jangwa.
Hata zikikaa dormant miaka 10 zitakuja kuota.
Mimi nataka tushauriane hapo kuhusu wachungaji. Je, chakula hiki ni fungu la kumi?
Hiki chakula hajaambiwa, hajaleta mshirika ambaye kwamba alaidiwa atapewa baraka afa akaambiwa na maombi. Sababu wengine kama sisi tulikuwa tumeseti tu vyombo kule tukaitwa pia. Kwa hiyo tumekikuta tu hapa hatujachangishwa chochote. Au sio leo tu na jana na juzi.
Tena ni wali nyama, sio wali maharage.
Tumekipitia hiyo wali nyama. Wali nyama, sio wali maharage au wali mboga za majani ambazo zimewekwa chumvi. Kwa hiyo wali nyama, za nyama zimepikwa kwa ubora kabisa, matunda pale pembeni. Chai ya kutosha hapo imekolea sukari, sio chai ambayo haijakolea sukari. Sasa sisi tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya utaratibu wa mchungaji wetu na vile ambavyo ameamua kuyatoa maisha pamoja na mama yetu hapa ambao wametoa maisha yao na hata kutuletea sisi utaratibu kama huu tujifunze.
Watu watasema Wanasema watumie tu vikombe twa plastiki.
na tuishi katika hivyo.
Tuzuri we.
Ni twa ubora.
Alafu pia sisi ni tunatupendaga hivi.
Sisi ni wadau wa vikombe vya plastiki.
Vya udongo vipo. Vya udongo vipo mule.
Fashion.
Lakini mimi kiukweli mimi kiukweli kitu kingine nimependa sana ni kwamba mimi sikuwa wazi kabisa, mimi nikae na mama.
Unakuja unaungua.
Alafu mtu mwingine anaweza kujua amna huyu atakuwa kwa sababu mtoto wake wa muda mrefu. Hamna. Yaani hapa hata uje leo unapokelewa hivi hivi. Lakini wachungaji ambao watu wangekuwa robo ya Mbarikiwa wanajenga nyumba. Ugusi geti kwa
Wasije wakajipanga sasa na wanaojipanga kuja kufanya matukio akajua kumbe nikifika na naenda kula hivyo hivyo leo leo.
Sasa hivi hapana.
Kwa anajua anaweza kaingia na
Sasa hivi utakula kule nyuma kwa Amosi. Mtumishi Alex, unasemaje? Umezungumzia muda ule kwamba kanisa la matendo sijui nini na nini.
Ni kweli. Unajua wakati fulani tumewahi kupita kwenye mikono ya maaskofu ambao ilikuwa hata kuingia hivi humu ndani ilikuwa unapokelewa mlangoni. Nakumbuka historia moja kiufupi sana. Ndugu yangu mmoja tulitoka kijiji kimoja cha Maweso aliwahi kwenda kwenye nyumba ya askofu mmoja wa jimbo. Sasa kidogo ni kama hali yake ilikuwa ya chini sana. Alipokelewa mlangoni na aliambiwa tu hapana, huwezi kuonana na mchungaji hivyo ulivyo, na kuingia ndani kabisa. Kuingia ndani.
Nani aliyempokea hivyo, mama?
Mmoja mtu ambaye alikuwa akitoka na gari hata kama yuko peke yake, akikuta mshirika kabisa anayesali kanisani kwake, umevaa ndara, akuchukui.
Lakini ulichangia na wewe gari hiyo.
Na gari tulichangia tena, wakati huo tumejenga kanisa ambalo
Wanaovaa ndala na wenyewe walichangia.
Over wewe. Yaani kwanza fungu la kumi wakati huo kanisa lilikuwa ni kama labda shilingi 3,000 kwa mwezi, lakini bado askofu alishusha mchango na tulichanga kwa machozi. Kwa hiyo mimi nachosema kusema ni kwamba Kwa maumivu makali.
Mlichanga kwa machozi? Kwa nini uchange kitu kwa machozi?
Si sadaka inayouma.
Mama, ule mfumo ni mgumu sana. Ule mfumo ni juzi kuna mchungaji mmoja alinipigia simu. Akaniambia ameamua kujitenga na kanisa lake kwa sababu ya barua nzito zilizotoka juu ya kwamba kuna mchango ambao unatakiwa wachangishwe kutoka juu. Kutoka juu. Yaani huo mchango uchangishwe kutoka juu. Sasa mchango unaotoka juu ulikuwa hauangalii kanisa lina watu wangapi. Ni shilingi 80,000. Unakuta hali ya kanisa yenyewe kwa mwezi kipato shilingi 18,000, 40,000. Lakini leo
Si ndio pa kwenda kuiba hapo sasa.
Aliamua kujiengua na alinitumia barua yake ninayo humu kwamba niliamua kuandika barua kujiuzuru. Na nimependa tu kuwa kwenye ushirika wenu. Kwa hiyo mimi naweza kusema ni kwamba namshukuru Mungu sana mazingira kama haya. Tunakutana na mtumishi wa Mungu Robert hapa ambaye alikuwa ni mvuta bangi. Unaona leo tunakaa naye umkimbie. Umkimbie. Lakini anakutana na mtumishi wa Mungu Shuku hapa.
Unaona tu hata ukipita
Dadangu hapa Besa, tunalandana kwa mpaka tunafanana. Unaona kaa na mama hivi yani mpaka najiuliza mara mbili mara tatu.
Hivi nakaa na mama.
Kwa kweli.
Kwa sababu tumepita kwa wachungaji wengi, hatukuwahi kukaa hivi.
Wengine wamelala kwenye sofa,
Ulikuwa unaona kwenye
kwa baba wa damu kabisa. Kwa baba, yani baba, yani mzazi. Hata kwa baba zetu kabisa.
Ilikuwa haiwezekani.
Kwenye viti unakatwa jicho hilo unaondoka bila kwa
Ni kweli. Yaani hata leo tukisema turudi kwa wazazi waliotuzaa na ndugu zetu wa damu, hatuwezi kukaa nao.
Hata kama takubali masharti yao yote.
Kwa kweli kabisa da. Neema ni kubwa watu wa Mungu, si tuwatakie usiku mwema. Kina mwangalia mgumu hapo na sweta lake kubwa.
Tumekula mpaka kinabaki. Na nyama zimebaki.
Sasa kiishe.
Sasa dada anasema kiisha. Sasa
Mama yeye anakomaa na ugali.
Ni mshirika yupi ambaye utakuwa unakula chakula kwa mchungaji wali mpaka unaacha?
Ana mama yeye mdau wa ugali na mboga majani na dagaa.
Wakati kwenye makongamano
Mama wewe ungekuwa unakula kuku, mama wachungaji wanakulaga makuku.
Yeye yuko kula ugali pale.
Nimefuga makuku mengi.
Si wali na nyama ya ugali na dagaa.
Hayakubali.
Hayakubali.
Mwe.
Yesu anatosha sana. Hapa ametosha siku nyingi sana.
Utukaribishage sisi kula makuku.
Si ndo manyama haya basi.
Watu wa Mungu, neema ya Mungu iwe pamoja na nyie. Sasa sijui sasa hivi ni saa 9:20, sijui tuseme usiku mwema, sijui alfajiri njema.